Sawa sawa.
Kwa umenielewa hapo?
Hapo nimekuelewa.
Tuje pair nyingine ya GBP USD. Kulikuwa na ka trade fulani ka kusell somewhere here. Ngoja tuje katika daily. Nataka tuangalie hii move ya kusell iliyotokea chini ilitokeaje, si ndio? Nilikuwa na trade niliichukua hapa. Kwa hiyo tunaona hapa huku price ilifanikiwa kuvunja nini? Kuvunja low, si ndio?
Oh.
Kama ilifanikiwa kuvunja low, maana yake na confirm kuwa ni downtrend, si ndio? Eh?
Mm.
Kama na confirm kuwa ni downtrend, maana yake tukishift katika, tunategemea sisi price ije kutap huku juu, si ndio? Si ndio maana yake?
Mm.
Haya, lakini je, 4 hour time frame inatuambiaje? Tunakuja kugundua kwamba kumbe ile area ambayo tulitegemea huku juu haikuwa price area, lakini tuna ka area hapa ambako kametengeneza ni kama kanini ka last bullish candle before the downtrend move. Unaona hii? Unaona hii area hapa? Kumbe this one becomes our area of liquidity, lakini pia kwa sababu ya hii impulsive candle ambayo tunaiona hapa. Umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni continuation trade. Ilikuwa ishaanza kusell, kwa hiyo kwa ajili ya kureentry na kuendelea kuisell. Kwa hiyo tukija kurefine 1 hour, katika 1 hour sasa tukiangalia vizuri, mbona 1 hour eh? 1 hour inaonekana hivi, nusu saa inatuambiaje? Ukiona 1 hour hakuna clean picture, unaweza ukashift mpaka nusu saa uangalie kuna nini. Sawa? Eh? Sasa tukiangalia katika 1 hour tulisema tuna consider mara nyingi areas of rejection ambazo zimecause breakout, si ndio? Kama zimetokea. Tukiangalia hapa tuna hizi rejections hapa, unaziona?
Mm.
Ndio zimesababisha breakout itokee huku, si ndio? Kwa kumbe price kuna kitu kilifanya price reject haya maeneo alafu iendelee kwenda down, si ndio?
Mm.
Tukishift nusu saa tunagundua katika hii rejection hapa tuna hii level, si ndio?
Mm.
Je, ngoja tuendelee kushuka chini, kuna level nyingine? Tukishuka katika 15 tuna level hii hapa, si ndio? Tukishuka katika 5 minute kabisa tunakuja kuona sasa tuna levels huku juu ambayo ni hii hapa, si ndio? Ambayo this is like a, ni kama invalidation point. Kwa sipendi sana kusemea kuhusu invalidation point. Kwa hii ni kama I mean flip off or invalid, tuseme tu invalidation point, si ndio? Lakini napenda kusema overthrow. Kuna kama ka overthrow kametokea hapa. Levels za huku juu hatujaziconsider kwa sababu tayari zishakuwa tested, zote za huku juu zishakuwa tested. Kama invalidation point tunataka uingie ishakuwa tested, kwa lazima tu consider levels za hapa. Sawa? Kwa hiyo tukirudi katika 4 hour, tutategemea hii price yetu sisi tutaichukua wapi? Tutaichukua at this area. Kwa tunafuta huu mstari. Tunafuta huu mstari. Kwa tunachukua trade hapa, hapa ni stop loss.
Rudi kwenye daily tena.
Da. Napigiwa simu. Poa mzee.
Ah,
Ya, kwa hiyo
nataka nione daily, kuna kitu nataka niangalie hapo. Iweke vizuri tena. Okay. Kwa hiyo hapa kwenye daily unanisikia?
Mm.
Hapo kwenye daily ilivunja hilo yetu, si ndio? Na baada ya kuvunja low, expectations zetu ni tulikuwa tunasubiri order block kule juu, ndio hivyo.
Lakini order block ya huko nini unajua haijawa tapped?
Lakini
Kwa kuwa hakuna imbalance, hakuna impulsive candle yani. Umeshanielewa concept? Hakuna imbalance hapa. Umeona hapa? Hakuna imbalance, hakuna impulsive candle iliyofanya breakout. Unakumbuka impulsive candle nilizungumzia kitu gani kuhusu imbalance? Eh?
Yeah.
Unakumbuka?
Mm.
Mara nyingi order block make sure kunakuwa na nini? Kunakuwa na impulsive candle ambayo ndo inafuata. Nikimaanisha nini? Angalia hata yule GBP kwenye daily, kwenye ile liquidity ambayo tuko tunaizungumzia, unaona hii candle imefanya engulfing ndefu sana. Umeona hii candle ilivyokuwa, kwa hiyo ilikuwa ni area of liquidity ambayo ina imbalance. Ukija kwenye Euro JPY vivyo hivyo, yaani mambo yanakuwa yanaenda namna hiyo, lakini tukiangalia kwenye hii GBP USD hamna kitu kama hicho, ndio maana hii price
Haijaenda. Kwa ili maana kwa tuna consider pia hizo imbalances, ndio?
Za muhimu sana
Yeah, mazoezi yanahitajika.
sana. Kwa hiyo ndio namna ambao tunaweza tukawa tunafanyaje, tunachukua trade.
Sawa, sasa kitu
Mfano, ngoja tuangalie USD CAD kwanza hapa. Kuna level namsubiri chini hapa ajae, si ndio ameshafika huyo boya? Kweli waangalie kwanza, wewe. Tuendelee. Ah, asha tape huyo boya.
Imekuhiti.
Ah, nilikuwa namsikilizia anafika vipi hapa, kumbe boya ametap hapa kasepa.
Umemchelewa.
Mahali kufika.
Hii ilikuwa ni uptrend, eh?
Unajua kwa nini alifika hapa?
Mhm.
Hii eneo palikuwa na much more rejections, yani ilikuwa ni, unakumbuka nilikuwa nakwambia kuhusu support na resistance flip? Ndio hiki kitu.
Hiyo si resistance flip.
Hii ni resistance flip.
Imevunjwa afu imetest.
Yani ukienda hata katika 15 unagundua hili eneo price huku reject sana, yani ile eneo palikuwa na much more rejections. Unaona? Yani price yani limeje, umeona?
Mm.
Kwa ile hii area inakuwa very strong. Maana unaona price imekuja imetap imeondoka.
Ilikuwa ni uptrend.
Ni uptrend move hata ukiangalia katika daily. So unaona move yake ilivyo.
Ilivunja high.
Palikuwa na low huko. Kwa hiyo still bado ni uptrend. Ah, mwanangu trade mbona kama inataka kuniuma sana.
Kwa mtu amechukua buy hapa. Ah, mambo tena nimeuma. Bonge la msumari yani. Ah, stop loss kubwa, naweka stop loss hata pips ngapi hapo? 10. Ah, mwanangu. Au msumari umeniuma pips 200 ahead. Mwana hizo trade zilivyo kali mzee. Ngoja sasa nikuoneshe mfano wa hii trade moja hapo hapa. Tukianza kuchambua maybe kuanzia weekly, sawa? Nataka nikuoneshe ni kwa vipi tulichukua buy trade hapa. Let's assume kwamba hatukuwa na hii move, si ndio? Tuna assume sasa move yetu ndio hii hapa. Tuna cancel, sawa? Tuna this low, tuna hii high hapa. Tumesha confirm kwamba ni uptrend, si ndio? Baada ya kuvunja hii high, si ndio? Haya. Kwa kama tuna namna hiyo, area yetu of liquidity inakuwa ni ipi?
Hapo chini.
Wapi?
Hapo kwenye low.
Eh?
Ah, no. Hapo kwenye hii imbalance.
Annotate.
Hapa hivi.
Haya. Ifute basi annotation.
Mbona useme kama nimepatia?
Haya, si ndio maana nimesema haya. Kwa ni afu hii ni low, sawa. Kwa maana yake hii inakuwa ndo area of nini? Of liquidity. Kwa tunaenda kuirefine katika daily. Ehe, ukirefine katika daily inaenda wapi?
Juu hapo.
Juu wapi?
Ni annotate tena.
Katika daily, umeona inavyoonekana katika daily? Still bado tumevunja high. Ehe, ukienda katika daily, area of liquidity iko wapi? Ukirefine.
Ngoja.
Wewe relax tu, wala usipanic. Ukirefine ni ipi katika daily?
Area of liquidity. Ah, nani kwa.
Ya, namna hiyo. Kwa hiyo sasa futa basi hiyo.
Ngoja nifute.
Kwa hiyo inakuwa ndo our area of liquidity katika daily, si ndio? Unakuja katika 4 hour. Kwa hiyo basi katika 4 hour umeona mambo yalivyo eh? Sasa katika 4 hour ukirefine inakuwaje? Inakuwa hivi, si ndio? Inakuwa hii hapa, si ndio?
Yeah.
Kama inakuwa ni hii, maana yake area of consideration inakuwa ni ipi? Maana yake ni kwamba hizi wicks za juu zinakuwa hazipo kwenye hesabu, si ndio? Mara consider candle body closure hapa, maana yake hizi wicks za juu hazipo kwenye hesabu. Kwa hiyo tuna deal na zipi? Tuna deal na hizi wicks ambazo zimetokea within this level.
Ndani ya nani?
Unanielewa? Haya. Tunakuja katika 1 hour. Tukija katika 1 hour sasa, tukija katika 1 hour, hii ndo 1 hour, si ndio? Tukija katika 1 hour tunaona bado kuna nini? Kuna hii rejection imetokea hapa, si ndio? Umeona kuna hizi rejection. Njoo katika nusu saa. Hizi rejection zilisababishwa na kitu gani?
Unasemea zipi?
Hebu ngoja kwanza. Okay.
Sasa hii ilikuwa ni katika one hour, si ndio? Last rejections ambazo zilienda kuvunja hii candle zilitokea level ipi? Last rejections mpaka zinaenda kuvunja candle zilikuwa ni hizi hapa, si ndio?
Mpaka zinaenda kuvunja candle gani?
Mpaka zinaenda kuvunja level, I mean level, this level.
Eh.
Zilikuwa ni hizi hapa chini, si ndio?
Mm.
Na tunakuja kushift katika nusu saa. Maana yake zinakuwa ni hizi hapa, si ndio?
Mm.
Sasa hizi zilisababishwa na nini mpaka zikapush price iende juu ije kuvunja level yetu hii? Tuna shift katika 15 kuangalia palikuwa na kitu gani. Katika 15 tunaona hizi no reason. Tunaendelea katika 5 minute. Kumbe katika 5 minute tulikuwa na design kama aka hapa ka level, unaona ka level hapa.
Mm.
Ndio price zilikuja zika reject zikaenda juu, si ndio?
Mm.
Ngoja kwanza. Tunaona price reject maeneo haya. Kwa maana yake inaweza kawa ni reason mojawapo ya hii price kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa hiyo tukija katika 15, moja niangalie vizuri, sikuwahi kuifuatilia hii trade. Price moja zimereject katika 5 minute. Katika 5 minute maana yake price maybe ilikuja ku obey hii level ndipo ikaenda juu. Kwa hiyo nadhani hii ilikuwa ndo sababu kubwa ya hii price kuja hapa. Ngoja tu nani? Kwa kama ni stop loss tungeweza kuweka wapi? Naweka huku chini.
Stop loss.
Tungeweka hapa, lakini kwa usalama tunaweka hata huku chini. Subiri kwanza. Kwa hiyo tungeweza kuishia hata hapa. Kwa hiyo tuna mstari wa entry pamoja na mstari wa stop loss. Ngoja kwanza. Okay. Kuna kitu nimekiona hapa. Umeona at this level. Tulisema kwamba hii ndio level yetu ya 4 hours, si ndio?
Mm.
Na hii ndio level yetu ya nini? Ya 4 hours, si ndio? Kwa hiyo maana what do we consider? Tunakuja consider all these wicks ambazo zinakuwa within this level, si ndio?
Mm.
Hizi wicks ndio zilisababisha price push kwenda huku juu. Kwa hiyo maana katika hizi wicks, hizi rejections, kuna taarifa zipo ambazo zilifanya price iwe na push inaenda na push inaenda. Taarifa hizo ni zipi? Ndio tunakuja kurudi katika one hour. Nadhani inaweza kawa hivi. Turudi katika one hour, tunaona nothing ambacho kipotokea. Katika nusu saa kuna nini? Katika nusu saa ukiangalia vizuri hapa palikuwa na invalidation hapa ambako almost price ilitest hapo most of the times. Ilitest mara kwanza, ikatest mara ya pili, ikatest mara ya tatu. Umenielewa?
Mm.
Umenielewa concept yangu eh?
Yeah.
Kwa hiyo unahitajika umakini sana kujua hizi rejections zimesababishwa na kitu gani. Kwa hiyo nategemea, nadhani price ilikuwa imekuja kutap hiki kitu hapa. Kwa kama ni stop loss ningeweza kuweka hapa, naweka hapa. Sijajua, ngoja tujaribu tuone. Tushushe stop loss mpaka hapa kwa usalama. Kwa katika hizi rejection nadhani price itakuja kutap kwenye hizi rejections. Alafu ndo iende.
Sikufuatilia, ngoja nione ilikuwaje. Kama tutakuwa tumekosea tutairudia. Imekubali. Umeona? Umeona eh?
Za momentum kudareki.
I see. Noma mzee.
Nahitaji utulivu mwanangu, hii ni nzuri.
Wa hali ya juu sana, inahitaji utulie sana.
Lakini inahitaji utulivu na mazoezi. Takusumbua sana hapa.
Hamna noma. Kwa maana yake hapa TP inakuja kuwa katika nini? Break structure.
Katika hiyo niliyovunja.
Kwa maana yake tungetake TP hapa. Hii ni yani 100, yani tuseme accuracy yake ukiipatia. Yani kwa unaenda unafuata sheria. Accuracy yake mzee ni 100% kabisa.
Sasa je, sikia nikwambie kitu kimoja. Vitu tulivyopiga leo ni konki. Wewe ni mwalimu ndio maana uoni.
Unaona?
Wewe ni mimi mwanafunzi. Nilikuwa natakeje?
Umeona kwa mfano kama hii trade?
Yeah. Ah, bye.
Hii bado iko ina run, nimeishikilia hii.
ZSD.
Ne, pia niko na NZD card.
Bwana, 680. Aipea hii na nani vidole juu hii pea naye. Pea ni vidole juu kweli.
Eh bwana, eti vidole juu. Aise. Kwa nini unasema hivyo?
Ah, inasua kishenzi yani.
Ya hiyo inazingua zingua sometimes, kwa hiyo.
Nilikuwa nasemaje je?
Ulikuwa unapendekeza ai pia imiminika mwanangu. Unajua before yake iko wapi? Nilikuwa nimeanalyze jana mwanangu. Du. Hii hapa. Ah.
Hapo ulifanya fanyeje? Mbona mimi sielewi?
Sasa angalia katika flow inaeleweka.
Mbona daily?
Sasa hii nini? Si unaona?
Imeenda daily?
Si unaona, angalia kwanza hapa, umeona nini?
Si failed hiyo.
Sasa hii si confirm ni downtrend, lazima ishuke sehemu fulani afu ndio iende. Umeona kwa mfano kama hapa ilivyokuwa. Mimi niliona kwamba price inatakiwa ifike hapa chini ambapo ndo kuna imbalance imetokea. Unaona imbalance hii? Afu haka ndo area of liquidity ambako mimi nategemea price ije. Kwa baada ya kugundua ni uptrend, ndio maana nikaona hapa kuna kitu fulani kitakifanyika katika 4 hour. Kwa naisikilizia ichukue hapa afu irudi hapa afu ndio iende juu.
Unasikilizia? Narudi hapo.
Naisikilizia irudi hapa kwenye area of liquidity ya daily.
Afu ndo nayo juu.
Iende nayo juu we.
Ile movement ya kurudi hapo chini ukaichukua na yenyewe.
Sasa ndo hapo hii sijaichukua mwanangu, imenipita. Sikuifuatilia kwa sababu nilikuwa na pair zingine.
Ndio kulikuwa kuna hii imbalance hapa.
Hapa ndo naisubiri ifike afu niende nayo. Sasa ukija hapo ukiangalia katika wani yao. Si ni wani yao ile. We mama. Bado. Mlango umefunga. Oya. Ngoja nifunge mlango kwanza. Bado. Bado.
Oya mzee.
Naam.
Yeah, kwa mimi nilikuwa naisikilizia hapa kwa sababu kwanza hapa nimeona price imetap mara nyingi sana, si unaona? Lakini pia
Hiyo level umeirefine eh?
nikienda katika nani nagundua kuna hizi failed overthrow. So unaziona? Kwa nategemea price ije hapa afu niishi nayo.
Kwani hapo kusogeza juu?
Siku juu kivipi? Hapo sisi ziko same level.
Ah.
Kwa maana nimeconsider hii tu peke yake.
Ah, mwanangu, hii inahitaji mazoezi kudadeki. Inahitaji mazoezi. Sasa sikia. Ah, naomba unisaidie kitu kimoja. Unaweza ukaniambia summary, yaani kunipa tu summary kwenye time fulani, time frame fulani tunafanya kitu fulani, tunaenda kwenye time fulani tunafanya kitu fulani, yaani nipate tu ule mtiririko, unisaidie kuni guide vizuri, kwa sababu tumepiga vitu vingi kidogo, si unajua?
Ah.
Yeah.
Poa. Kwa hiyo katika daily au katika week unaangalia trend. Sawa?
Sawa.
Naangalia trend na ku identify area of liquidity inapatikana maeneo gani. Ukija katika 4 hour ndo unaanza kurefine area of liquidity au katika time frame nyingine, maana 4 hour au una refine area of liquidity. Sawa? Kisha refine area of liquidity, ukienda katika 1 hour na time frame zinazofuata ndo unaanza kutafuta entry sasa.
Ambapo kwenye qualifying area of liquidity tuna vitu gani tunaangalia?
Na tumeshaongea bana. Si ndo una refine kwa kuangalia zile order blocks, kama order blocks una refine namna gani, vipi unaishi.
Ndio hizo flip sijui nini.
Flip kwa ajili ya entry. Kwani tulivyo refine hii USD CAD tumeirefine vipi? Mpaka tunapata ile trade ya tumeirefine vipi hapa chini? Haya, tulivyokuja GBP JPY tulirefine vipi nani mpaka tuje kupata hiyo huku juu? Eti mzee.
Hebu kwa nao hapo tuone kwenye JPY.
Achana ni hao. Issue ni kuirefine hii order block hii. Tumeirefine vipi? Tukianzia daily tulisema order block ni hapa.
Tunasogeza.
Tukirefine si inapanda juu. Ndio kurefine huko.
Inapanda juu eh.
Basi ushamaliza mchezo.
Haya, ehe.
Basi tushamaliza. Maana ukienda katika time frame ndogo ndio unatafuta na hizo flip, sijui failed overthrow. Basi. Ndio kama kwenye level yako kuna hizi rejections unaangalia zimesababishwa na nini, ndio inaweza kuwa sababu ya entry yako hiyo.
Sawa sawa, umekusoma.
Ndio hivyo, hamna noma. Kwa kazi kwako ni kubacktest sasa kujua kwa nini ili buy, kwa nini ili sell, basi. Kwa hiyo kibacktest hichi ni kubacktest, kibacktest mbona shangwe.
Sawa.
Hii kikaa mwanangu ni ya moto.
Ngoja nianze kuifanyia mazoezi.
Hamna noma. Kwa hiyo muongezee kwenye list unakuwa ni wa pili kufundishwa. Da. Haya bana.
Eh? Unasema?
Unakuwa ni wa pili kufundishwa.
Tanzania nzima
Tanzania nzima. Ni wewe na Prosper tu mwafundisha.
au duniani?